Mwinyi wetu rais ndiyo letu kimbilio, ndiye alobaki basi hatunyama. Mwinyi wetu rais ndiyo letu kimbilio, ndiye alobaki basi hatunyamaze kilio.
Dada Asma Mwinyi leo kaja kukupeni maua yenu na nyinyi. Dada Asma Mwinyi anathamini jitihada zenu mnazozifanya wanafunzi, kwa hiyo akaona bora na yeye leo aje azidi kukuthamini na nyinyi kwa ajili na nyinyi muongeze juhudi za nini? Za masomo. Mimi si mzungumzaji wa hichi kikao, mimi just nilikuwa nasherehesha, nampisha katibu wangu. Huyu ndo katibu wa madiwani mnaowajua nyewe wote wa magharibi ya wilaya Dimani. Kwa hiyo namkaribisha wilaya Dimani kichama, lakini mkoa Mjini Magharibi kiserikali, sawa? Kwa katibu Vero, karibu uongee na wanafunzi kwa ajili ya kumkaribisha mwalimu.
Wanafunzi safi! Safi! Masomo yanakwenda. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo hapa tukiwa wazima salama, tukiwa na afya njema kabisa. Pia napenda kuwapongezeni sana wanafunzi kwa kuwa mko vizuri ndani ya skuli hii. Salamu zenu tunazo, tunazijua, maana mimi nakaa huku huku, nakaa jirani na mwalimu mkuu hapa. Tunakaa jirani. Kwa hiyo napenda kusema kwamba nimeongozana na wajumbe wa kamati tekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya kina mama.
Wanafunzi safi! Asma Foundation safi! Walimu oye!
Na pia katibu wetu yupo njiani vile vile wa wilaya wa UWT anakuja, mwenyekiti kidogo kazarurika, lakini pia kuna salamu zenu kutoka kwa madiwani wa viti maalumu, wanasema wapo pamoja na nyinyi, isipokuwa kumetokea hafla moja imebidi wao wabaki, mimi ndo nije hapa kuwawakilisha wao. Ndani ya hao nimo pamoja na mimi nikiwa ni diwani wa viti maalum vile vile ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo mimi nitakuwa sina mengi. Kubwa nitamkaribisha mwalimu mkuu ili na yeye atupe mawili matatu, alafu amkaribishe mgeni wetu. Mwalimu mkuu, karibu.
Asalamu alaikum. Asma Foundation safi. Safi. Kwarara safi. Safi. Awali ya yote naambia sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ugeni huu adhimu. Sawa eh? Kwa kweli hii ni tunaita kwamba ni bahati ya nini? Bahati ya mtende. Kwa sababu ziko skuli nyingi lakini tumeonekana wapi? Kwarara. Kwa hiyo wageni wetu asanteni sana kwa kutukumbuka na sisi kwamba Kwarara tupo. Labda nitoe maelezo mafupi tu kwanza. Unajua skuli yetu ya Kwarara inaanza kuanzia form 1 mpaka form 6, kidato cha 6. Na kwa kweli kwa miaka karibu tumekuwa tunafanya vizuri sana katika mitihani yetu ya taifa. Kwa sababu mwaka jana, nitoe tathmini ndogo tu, tulikuwa na kidato cha 6 wanafunzi 30, lakini wote wamekwenda vyuo. Kwa sababu tuna division 1, 2 na 3. Hatuna division 4 wala 0.
Hongereni.
Na vile vile kwa kidato cha 4 mwaka jana wanafunzi wetu 77 wameendelea advance. Na wengi wao ndio hapa ambao baadhi yao wapo hapa mnaona. Wengine walikuwa art wameenda skuli nyingine, kwa sababu sisi hapa tuna mchipuo wa sayansi tupu. CBG, PCB. Na kwa upande wa form 2 tulikuwa na vijana kama 429, lakini vijana 19 tu ndio walio repeat, lakini waliobaki wote waliendelea mbele form 3. Kwa hiyo bila kupoteza muda, baada ya utangulizi huo, kwa kuwa na tuko katika mazingira magumu, mgeni rasmi, nakuomba nikupishe nikuachie kijiti chako uzungumze na hadhara hii, alafu tufanye leo ambalo umetusudia hapa. Karibu sana.
Dada dada huyo, dada dada huyo, dada dada huyo, dada yetu, dada dada huyo.
Jaribu kupa shukrani.
Meremeta na meremeta.
Yalla, shukrani.
Nikisema mimi na wataja watu UWT, wilaya viongozi wa UWT.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mmeamka vizuri leo? Alhamdulillah. Mimi napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wetu hapa leo aliotuwezesha tukaja hapa tukaweza kusimama na kuweza kulifanya lile lililotuleta.
Naam.
Pili, nawashukuru sana viongozi wa UWT ambao waliokuja hapa leo kuungana na sisi kuhakikisha zoezi letu linakwenda vizuri. Pia nashukuru walimu wote wa shuleni ya Kwarara Secondary School waliokuweko hapa, pamoja pia nyinyi wanafunzi wetu wazuri mliokuweko hapa nyote, nawashukuruni.
Kwarara.
Pia tunawashukuru wafadhili wetu ambao ni Yami Yami ambao waliotupatia hii siku ya leo tukaweza kuja hapa, na bila kuwasahau shukurani nyingi ziende kwa vyombo vyote vya habari ambavyo wapo siku ya leo na ambao pia hawapo hapa siku ya leo. Tunawashukuruni sana. Mimi sitaki kuchukua muda mwingi sana kwa sababu nawaona pia mpo kwenye jua, na ukiacha kuwa kwenye jua ni siku ya shule, masomo, mpate kuendelea, tuanze na shughuli yetu.
Masomo.
Mimi ujio wangu wa leo hapa ni kuja kukuleteni kuwapatia hizi taula za kike, kila mwanafunzi apate mataula mabundo mawili kwa siku hii ya leo, ambayo hizi takriban zitakuwa kama miezi miwili kwa kila mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli yetu ya leo, panapo hai na uzima. Na pia nimepewa taarifa kwamba hapa leo kuna wanafunzi 600. Kuna wale ambao nyinyi mlokuja asubuhi 300 na 300 wengine watakuja jioni, wao wanaingia. Wao za kwao tunawaekea, na nyinyi mliokoko hapa tunawapeni za kwenu mliokoko hapa. Asanteni sana. Tuanze.
Tunashukuru sana ndugu mgeni rasmi. Sasa wanafunzi, tutakuwa tuna utaratibu maalumu wa kuwapatia hizi taula. Sasa kwa kuanzia, tungeomba kama wanafunzi watatu waje hapa mbele wakabidhiwe kwa ajili ya formality nyingine.
Mwinyi wetu rais ndiyo letu kimbilio, ndiye alobaki basi hatunyamaze kilio. Mwinyi wetu rais ndiyo letu kimbilio, ndiye alobaki basi hatunyamaze kilio. Watoto tuna mikosi hadi lini?
Naishi Kwarara. Nimejisikia vizuri kupata taula za kike ili kujistiri tusiathirike. Asanteni sana Asma Mwinyi Foundation.
Sekondari ya Kwarara. Nimefurahika sana kwa Asma Mwinyi Foundation kutupatia pedi ili tuweze kujistiri kama ni wanawake, na asanteni sana Asma Mwinyi Foundation. Pia pamoja na walimu wetu wamefurahika, kwani wanawake tunatakiwa tujistiri. Tunatambua kwamba pedi hutusaidia sisi kuweza kujistiri ili tusipate kuathirika. Asante sana Asma Mwinyi Foundation.
Madam Khadija Sharif Omar, msaidizi mwalimu mkuu katika skuli ya sekondari ya Kwarara. Kwa kweli tumefaidika kiasi kikubwa kwa kupata huu msaada, ingawa tulikuwa tukipata kutokana na wizara inatutayarishia kwenye mfuko wa ZISP, lakini kwa sasa mfuko haupo. Kwa hiyo afadhali tumepata neema nyingine, kumbe watu wengine wapo ambao wanaweza kujitokeza kama kina Asma Foundation, pengine na wengine watajitokeza zaidi, au Asma Foundation pengine sio hii mara yao ya mwanzo, tutakuja kututolea tena zaidi na zaidi inshallah. Kwa hiyo tumefaidika sana.
Zamani, yani kabla ya kupokea msaada huu mlikuwa mnafanyaje kwa mwanafunzi ambaye anakutwa na
Kabla ya kuja ZISP, tuseme mradi ule wa ZISP ambao tunafadhiliwa na wizara, ilikuwa tunatoa walimu wenyewe, tulikuwa tuna pesa za uzalishaji maji tunatoa, tunanua, tunaweka mfuko. Alafu ulipokuja ile ZISP, serikali, Wizara ya Elimu imeandaa bajeti kabisa, tunazipata katika bajeti yetu, tunawekewa sasa hii ni bajeti kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Kwa tunakuwa tunanua, tunaweka, ikimtokezea mwanafunzi tunampa.
Lakini hatujai kumrudisha mwanafunzi nyumbani kwa kuwa imemtokezea akarudi nyumbani ama akaathirika.